Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2020, siku ya Alhamisi, katika Dominika ya 5 ya mwaka A wa Kanisa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya dhamira hii: mpango wa ukombozi ni kwa watu wote. Tafakari yetu ya leo itatoka katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 24 hadi 30. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliondoka Nazareti akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ili mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde, tukiongozwa na dhamira hii: mpango wa ukombozi ni kwa watu wote. Wapendwa katika Kristo, tumesikia katika Injili Yesu anamponya binti ya mwanamke mpagani, yaani mwanamke ambaye hakuwa Myahudi. Yesu alimponya binti huyo baada ya kuona imani thabiti ya mwanamke huyu, japo alikuwa hana vigezo vya kimtazamo wa Kiyahudi juu ya mpango wa Mungu wa ukombozi. Kutokana na maelezo ya Yesu yanayosema waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 27. Tujiulize hapa, watoto ni akina nani? Na mbwa ni akina nani? Kwa mujibu wa waandishi wa Kiyahudi, watoto ni Wayahudi, taifa teule, taifa takatifu la Mungu. Hivyo basi, mpango wa ukombozi kwanza ni kwa ajili ya Wayahudi, na mbwa ni wale watu wa mataifa, yaani wale wasio Wayahudi. Hii ndiyo sababu iliyompelekea yule mwanamke amjibu Yesu kwamba naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 28. Jibu hili ndanimo limebeba imani kubwa sana ya mwanamke huyu kwa Yesu Kristo. Ndiyo kusema Yesu Kristo alitambua jambo hilo na hivyo akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 29. Nguvu ya uponyaji ni zao, ni pato au ni tokeo la nguvu ya imani aliyokuwa nayo yule mwanamke kwa Yesu. Kwa kufanya hivyo, Yesu anatufungua masikio na macho ya mioyo yetu na macho ya akili zetu ili tuone wazi kwamba tunapaswa kuwa na imani thabiti na isiyo na mawaha.
Tuyaishi mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa vitendo na sio kwa maneno matupu. Ndiyo kusema imani bila matendo, imani hiyo imekufa. Yakobo sura ya 2 aya ya 17. Wapendwa katika Kristo, tujue wazi kwamba mpango wa ukombozi ulioletwa na Mungu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo si kwa ajili ya watu fulani au taifa fulani au jamii fulani pekee. La hasha. Bwana wetu Yesu Kristo ameukomboa ulimwengu mzima. Kumbe sisi leo tunadaiwa kushiriki mpango huo wa ukombozi kama Mtakatifu Agustino wa Hippo, askofu na mwalimu wa kanisa, alivyosema katika moja ya maandishi yake: yeye aliyekuumba wewe pasipo wewe hawezi kukukomboa wewe pasipo wewe. Hivyo basi, tujifunze kutolea nguvu akili na nafsi zetu katika kutafuta utakatifu. Yaani, tufanye kazi zetu kwa bidii, tutumie vizuri talanta zetu na tunu zetu mbalimbali tulizopewa na Mungu. Tutumie akili kutafakari neno la Mungu na tufanye yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Mfano, wale walio madaktari, walio walimu, walio viongozi wa kanisa, walio viongozi wa nchi, walio viongozi wa vyama vya siasa na vikundi mbalimbali, na kila aliye katika utumishi wa watu atumie akili yake vyema kwa ajili ya uponyaji wa mwili na roho ya kila mwanadamu, huku tukitambua uwepo wa watu maskini, watu wazee, watu wajane, watu yatima, watu wagonjwa na wale wote wasiojiweza wanaohitaji misaada yetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Geoffrey Mapunda wa Jimbo Katoliki la Njombe. Ninasoma mwaka wa 3 wa tauhidi katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.